Ni ajeaje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz bana. Dada wa Diamond Platnumz anasema muda ni mambo ni mengi, muda ni mchache jamani. Na nukuu kupitia mtandao wa Instagram, dada wa Diamond kasema, jamani, naomba tutete kidogo, ni shafu tu jamani, jamani, ndiyo bi harusi na sio muhindi, wife yetu, yani mke wetu wewe, ila jamani, hayo majani too much, hayo majani too much. Nataka kufungua bustani ya maua, nataka kufungua bustani ya maua au shoga ako muuza maua. Baada ya Diamond bana kuonekana akiwa na maua karibia kila siku, huwa ana maua, huwa anapewa zawadi ya maua kila siku. Hapa kuna picha tatu, lakini picha hizo zinaonekana zina maua tofauti tofauti. Ndo dada yake anauliza, mna shamba la maua au shoga yako anauza maua? Lakini aliendelea, ila wifi una kaujanja fulani umekomba. Una kaujanja fulani umekomba madhaifu yote ya maex zake. Yani amekomba madhaifu ya maex wa Diamond, kina Zari, Tanasha, Hamisa, ote, ukajikuta Kajori eti, amejikuta ni Kajori, amekomba, yani amekomba madhaifu ya maex wa Diamond na kujikuta ni Kajori. Aliendelea kuzungumza bana, nimekupenda mwaya Diamond, tumechoka kuitwa Yuda. Yani Diamond amesema amempenda mwaya wa wifi yake, lakini akamwambia Diamond, ujumbe wa Diamond huyu anamwambia kuwa tumechoka kuitwa Yuda na wewe hili jina ndo umelileta. Na wewe Diamond jina la Yuda ndo umelileta. Utulie mtoto wa watu, utulie mtoto wa watu. Kaja kutoka kwao mzuri, usimtie stress. Utulie na mtoto wa watu, kaja kutoka kwao, usimtie stress kwa mawazo. Japo kaja mwembamba, japo kaja mwembamba, anenepe na mimi wifi nipo kukupetipeti, ila jamani basi hizo zawadi zihusike na kwangu. Basi hizo zawadi na kwa dada yake bana, kwa wifi yako na zenyewe zihusike. Dada yake anaomba hizo zawadi na zenyewe zihusike bana. Mpenzi msikilizaji, inasemekana wifi yetu, shemeji yetu sisi, wifi yenu nyie wa dada, kuwa amekuja na kaujanja fulani ambako amewazidi maex wake, amewazidi maex wa Diamond. Amepitia kwenye madhaifu wa Diamond, ndo kapita humo humo, akizungumza, unaona. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakazidi kushusha komenti. Mama Dangote alisema zawadi kama zawadi, zawadi kama zawadi. Mama Dangote alikomenti hivyo, zawadi kama zawadi bana. Lakini huyu hapa Dida alisema wifi tunaye Isma, wifi tunaye Isma, unaona. Unaona huyu hapa alisema Isidingo itaisha lini? Ile movie bana ya Isidingo itaisha lini? Inaonekana kama imekuwa movie sasa, unaona. Maskini maisha yenu bila kiki hayaendi kabisa. Maskini maisha yenu bila kiki hayaendi kabisa. Huyu hapa Esther Mwamwiniko anasema ya kwamba unakosea shemeji sehemu moja tu. Unakosea shemeji sehemu moja tu, kuwalinganisha wanawake wa mdogo wako na mwanamke mwingine aliyopita nao unanikera. Yani hapo nao unanikera sasa hivi, unanikera hapo tu. Yani unachomkera ni hicho tu, kuwalinganisha wake mademu wa mdogo wako na wanawake wengine waliopita. Unaona, wakati wewe Peti kapata mwanamke mwingine umempiga stop. Wakati wewe Peti amepata mwanamke mwingine umempiga stop, hata kumuona mwanae hujifunzi tu, hata kumuona mwanae hujifunzi tu. Kwa hilo dada yetu Isma, da, mshamwanza mapema hii eti kaja mwembamba, mshamwanza mapema hii eti kaja mwembamba. Chemical huyu, unaona chemical Karen. Yaani wifi mtu unavyojitekenya unacheka. Yaani wifi mtu anajitekenya mwenyewe afu anacheka mwenyewe. Kaa chini vile, kaa chizi vile. Wifi mtu unajitekenya mwenyewe unacheka, kaa chizi vile bana. Lakini hapa twende kwa Mangi App, twende kwa Mangi App. Unaona mwenyekiti wetu anasimama, mwenyekiti wetu anasimama bana. Huyu hapa Finn alisema ya kwamba kama sio Zuchu we Yuda aja nikwambie ukweli, wengi tunaamini Konde Gang forever ever. Tuwachambe kutoka huko. Wengi tunaamini Konde Gang forever ever, tuwachambe kutoka huko. Sister wacha pressure press. Tulia, huyu ni yule yule Faza. Sister acha pressure, tulia, huyu ni yule yule Faza Abrahamu. Kutulia labda atulie kwa kaburi. Huyu ni Faza Abraham, kutulia labda atulie kwa kaburi, yani Diamond kutulia labda atulie kwenye kaburi, lakini this time ukitulia basi this time ukitulia basi Kenya will be dola. Kenya watakupa dola. Ni hayo tu kwa sasa, ni hayo tu kwa sasa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, naomba komenti hapo chini ya hii video, weke komenti yako. Je, Diamond atatulia au la hasha? Kama huja subscribe, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, kengele hiyo guse mara moja, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kwa wingi zaidi. Asante.